Ujue mimi ni nani.
Mm.
Tayari hiyo kujijua wewe ishakuchagulia marafiki.
Mm.
Inasema ya kwamba wewe sasa utakuwa karibu na Pastor Limo, wewe utakuwa na Pastor Samuel, na wewe vile uko hivi utakuwa pamoja na ndugu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Hao ndio marafiki wako.
Yeah.
Yaani ukijijua ya kwamba umeokoka, viwango vya imani yako vitaweza kukuchagulia watu utakaotembea nao katika safari ya imani.
Mm. Yeah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haiwezekani ukuwe wewe ni mtu wa imani ya kusongeza milima, upewe marafiki ambao imani yao inaogopa hata kukula kabla hawajaomba.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Halo?
Yeah.
Ndio wakati mwingine ukiona mshirika ameingia kanisani, amekaa wiki mbili na amepewa nafasi kukua praise and worship, sema na imani hiyo ndiyo nayotaka, si kwenda kukaa katika vikao na kuanza kudiscuss vile pastor angaliangi katika roho.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Najua labda hawapewangi, lakini wakianza kupewa, tulia hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijakuja kuwashambulia, nimekuja kuwafungua macho tujuane, sawa?
Amen.
Nataka kushinda vita vya kiroho na vya kimwili, lazima ujijue na ujue uweza ulioko ndani yako.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujijue na ujue uwezo ulioko ndani yako.
Yeah.
Wale watu ambao wanakaa pamoja na sisi
Mm.
wanajua vile vitu ambavyo tuko navyo.
Mm.
Umaijua ya kwamba watu, mtu mmoja wa pili, ama tuseme mtu mmoja akikuchukia, anatafuta watu wengine wanaokuchukia. Kabla hujue, kundi linakuja kukua kubwa linalokuchukia.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But I have good news for that.
Amina.
Kile kitu ambacho unafaa ujue, hawa watu wote si hawakupendi, pia wao hawapendani.
Eh.
Kukuja kwao pamoja ni kwa sababu yako. Kwa nini wamekuja pamoja watu wengi? Ni kwa sababu hawakuwezi.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini wewe kwa sababu hujijui, unajipatia shughuli kwanza kupigana na wao, na unafanya kazi mingi ambayo hufai kufanya, kwa sababu kama wao wenyewe hawapendani, ina maana moja tu, hawawezi kudumu pamoja.
Mm. Eh. Eh. Amen.
Na kujua watakutumia kutimiza ndoto zao,
Mm.
kwa sababu unapoenda kule lazima uende na hongo. Siwezi ita ile sadaka.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uende na hongo, muonge Mungu aliyeko upande kule, kwa sababu Mungu wako hafai hiyo sadaka unayoipeleka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kutojifahamu kunasababisha watu wanapoteza mali zao.
Mm.
Hoja ya pili hiyo.
Yeah.
Kama hautajijua utapoteza mali zako kwa waganga, kwa sababu wako pale.
Mm. Mm.
Jiulize, kwa nini mganga anachukua mali zenu na hatajiriki? Ama umewahi kutana na mganga tajiri?
Mm.
Haleluya!
Amen.
Watu wa Kwale, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujakutana na mganga tajiri, basi wewe unayempelekea pesa, wewe ndo tajiri yake, kumaanisha umemwajiri, lakini yeye anakutumia wewe kupumbaza watu wengine ambao wako na akili kama zako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanapoteza mali zao, watu wanaishi maisha ambayo siyo yao. Hoja ya tatu, watu wanaishi maisha ambayo siyo yao kwa sababu wanatafuta kutaka kujua.
Mm.
Hawa alitafuta kutaka kujua, athari zake tunazijua.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa ya kwamba Mungu anajua mtakapokula tunda hili
Mm.
basi mtajua mema na mabaya. Hakuna jema lolote ambalo ni letu Mungu ametuficha.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa alikuwa hajui ni ile nguvu iliyokuwa ndani yake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Hawa, kwa sababu sisi kama wanadamu tunaweza jijua majina, tunaweza jua tunakokaa, tunaweza jua umbali tunaweza kwenda, lakini tukikosa kujua ile uweza ulioko ndani yetu, basi hatujijui.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Athari za kutojijua moja yake ni hii: kama hautojijua uweza ulioko ndani yako, wanadamu watakutumia kutimiza ndoto zao.
Mm. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hautajua ya kwamba unazo nguvu ndani yako, unao uweza ndani yako, umefanyika kukuwa kiumbe cha pekee ndani ya ulimwengu huu, basi nataka nikwambie ya kwamba kile usichokijua kuna anayekijua ya kwamba kiko ndani yako na atakitumia ili kwamba aweze kujinufaisha.
Mm. Mm.
Mara nyingi tumekuwa watumwa kwa mashamba ambayo yanastahili kuwa yetu.